Baba yetu na Mungu wetu takatifu, uketie mahali pa juu palipoinuka, wewe ni Mungu unayejua yote. Ulijua tarehe hii na siku hii na saa hii kwamba tutakuwa mahali hapa. Nasi ni wakati mwingine sasa tunakwenda kwenye ibada hii fupi. Tunaomba Roho Mtakatifu katamalaki mahali hapa, atamia eneo hili Bwana. Hata mimi ninayekwenda kusimama ukanitumie kama chombo, bali mnenaji mkuu ukawe ni wewe. Neema yako ikaendelee kutufunika. Endelea kuwa mfariji mkuu wa wafiwa wote, maana wewe ndiye mfalme wa amani. Naomba hayo yote katika jina la Yesu, amen. Ni hakika kweli kama waimbaji wetu ambavyo wameimba kwamba kila mwanadamu ipo siku mbele yake, kila mwanadamu ipo siku mbele yake, hiyo haikwepeki, ipo siku mbele yake. Lakini Mungu anapotuambia, ndugu waombolezaji, huwa hana maana mbaya ya kututisha. Mungu anapoleta neno lake, kazi yake kubwa huwa ni kutaka maandalizi ya mwanadamu, na ndiyo maana tunapoleta neno la Mungu sio kwa ajili ya dada yetu huyu ambaye amekwisha kuondoka, yeye amekwisha maliza. Neno hili la Mungu, kazi kubwa sasa ni kwetu sisi. Amemaliza yeye, mwingine anafuatia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndugu zangu, Mungu anatupenda, ingawa tunajua kwamba kufa kupo, mwanadamu anajua, lakini ni tukio ambalo halizoeleki. Lakini bado Mungu anazungumza na sisi juu ya tukio kama hili. Ni maandalizi gani tunatakiwa kuwa nayo? Waimbaji wetu wameimba na kusema kwamba ipo siku. Je, siku hiyo itanikuta katika mazingira gani? Siku hiyo itakukuta wewe katika mazingira gani? Maana kalenda, tarehe yote na utaratibu wote anaujua Mungu. Kazi yetu sisi ni maandalizi.
Lakini kabla ya kupata chakula, naomba nimkaribishe Mheshimiwa Katibu Mwenezi Wilaya, ndugu yangu Ali Kamtande. Baba, karibu uweze kutambulisha timu ya viongozi wetu.
Asante, nikushukuru sana MC wetu kwa kutupatia hii nafasi, na naamini nafasi hii umenipatia kama kiongozi wa chama ili niweze kusema chochote kinachohusiana na chama. Lakini naomba nieleweke, nikisema neno chama, si chama kwa maana ya kitu kingine, ni chama ambacho marehemu alikuwepo huko na sisi kama viongozi wake tupo huko, Chama cha Mapinduzi CCM. Comrade huyu Bi Ezenia Stanley Kamana alikuwa katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya tawi, jumuiya ya wazazi. Tumeishi naye kwa muda mrefu. Mimi sikuwa naye kwa muda mrefu sana, lakini kwenye hadhara hii wapo viongozi wenye nafasi kubwa sana ndani ya Chama cha Mapinduzi, kitaifa, kimkoa na kiwilaya. Nafasi hii ya kusema ilibidi waseme wao, lakini ukaribu na mazingira yaliyokuwepo baina ya marehemu na viongozi wao, walifika mahala wakawa wananiambia hata tukipewa dakika 2 au 3 kusema chochote hatuwezi kufika mwisho. Hadhara hii tunaye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam, ndugu Abbas Mtemo. Yeye ni mwanatandika, kitovu chake, makazi yake, siasa zake amefanya kata ya Tandika. Ananiambia marehemu anamfahamu katika umri mdogo, hata kabla hajabahatika kupata mtoto. Basi nikamwambia una nafasi kubwa ya kusema kwenye hadhara hii. Akaniambia siwezi kumaliza dakika 10 kuzungumza.
Kama haitoshi, azungumze mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Temeke, Bizena Yusuf Mgaya, naye tunaye kwenye hadhara hii. Nilimuomba sana mama useme, kwa sababu marehemu kwa sasa ametangulia mbele ya haki, lakini naye ni mwanamke kama wewe. Akaniambia hata dakika mbili kusema siwezi kumaliza. Nikawa najiuliza maswali mengi, nani atasema kwenye hadhara hii? Kama hawa wanaishi Tandika, huyu ni mtoto wao, wanashindwa kusema. Manake kuna kitu alichokiacha sisi tuliobakia kinatufundisha, na kinatufundisha kwa jinsi tulivyo na kwa thamani aliyokuwa anaishi yeye, kiongozi wa tawi, tena kwenye jumuiya. Huyu ni kiumbe mwema sana kwetu, kuna kitu cha kujifundisha kwake. Nimemsikiliza sana kiongozi hapa wa kiimani na kiroho, anasema uhai wa binadamu ni fumbo, hatujui kesho. Lakini pia kama sisi binadamu hatujui kesho yetu, marehemu tumuombee sana. Hakujua kifo chake kitakuwa nini. Laiti kama angejua asingenua mguu wake. Kwa namna moja au nyingine, naomba tumuombee. Ametangulia mbele ya haki, mwendo ameumaliza. Tumuombee kwa kila heri na tumsamehe kwa yoyote aliyekwazika akiwa katika uhai wake. Kesho yetu na sisi hatujui, yeye ametangulia. Kila la heri dada yetu, katuwekee makazi mema, na sisi tutakuja huko kwa sababu ni lazima twende alikokwenda yeye. Asanteni sana kwa kunipa hii nafasi.
Asante. Kwa sasa naomba nimkaribishe msemaji wa familia aweze kutukaribisha chakula. Karibu.
Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tunapenda kuwakaribisha chakula. Tutakuwa na buffet mbili ambazo zimewekwa upande wa kulia na kushoto. Kwa hiyo utainuka pale ambapo utainuliwa. Tafadhali sana. Na waheshimiwa, karibuni. Na familia, naomba mtarudi ndani. Kuna mhusika ataweza kuchukua chakula na wao kuingia ndani kuweza kula. Asanteni, tunawashukuru sana kwa namna ambavyo mmejitoa kwetu. Asante.
Utaratibu wa chakula sasa unaendelea. Buffet ziko mbili, moja kwa mbele yangu, nyingine kwa nyuma yangu. Naomba tafadhali usiinuke bila kuinuliwa. Vijana wetu wa chipukizi watatusaidia. Chakula kiliombewa. Baba mchunga, baba alipoombea hapa aliombea kila kitu.